Mukweo hataki nioane na mwanae, nilimupenda sana Hadijao, ufukara ndio umeniponza.
Ukiwa na hela kijana utapewa shikamo, utachiwa kiti na ndugu hadi kaka zako.
Jukumu langu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Katika hali ya kuendelea kukuza mziki wa dance hapa nchini, kumeanzishwa na tamasha la usiku wa Wafia Dansi makao makuu ya nchi Dodoma, ukiwa na lengo la kukuza mziki huu wa dansi ambao unaonekana ukuaji wake unasuasua. Waandaaji wa tamasha hili wanaelezea dhima maalum ya kuandaa kwa tamasha hili ambalo linaenda kwa jina la Usiku wa Wafia Dance.
Mimi naitwa Bernard James, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Cheza Kidansi Entertainment, ndo mratibu wa tamasha pekee la muziki wa dansi nchini Tanzania, na sasa linafanyika kwa mara nyingine Dodoma. Sasa niseme tu kwa ufupi ni kwa nini tamasha la Usiku wa Fia Dansi lipo. Tamasha hili lina malengo kama manne hivi, lakini lengo kuu ni kukuza sanaa ya muziki wa dansi nchini Tanzania. Lengo lake la pili la tamasha la Usiku wa Fia Dansi of course ni kutengeneza fursa, kutengeneza ajira, lakini pia kuwatengenezea mazingira ya bendi za muziki wa dansi ziweze kupata mialiko, zitambulike na kuweza kutengeneza ajira zaidi. Lengo lake la tatu ni kutoa burudani kupitia muziki wa dansi, na lengo la nne ni kutoa hamasa kubwa kuweza kupromote muziki wa dansi ili uweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kuna miziki mingine ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo muziki wa dansi na wenyewe pia unahitaji kusonga mbele zaidi. Tamasha hili kwa hapa Dodoma ni kwa mara ya pili na litafanyika siku ya Ijumaa tarehe 2 katika ukumbi wa Royal Village ambapo tupo hapa, ukumbi ambao ni wa kisasa, ukumbi ambao una sehemu, una eneo kubwa, ukumbi ambao una usalama wa kutosha na ni ukumbi ambao una huduma zote, lakini pia unafikika kwa haraka zaidi. Bendi ambazo zitaperform katika tamasha la Usiku wa Fia Dansi ni bendi zaidi ya 5, ambapo tutakuwa na bendi ya Sky Melodies, kuna bendi ya Gold Musica, kuna bendi ya Perfect Musica, kuna bendi ya TNC, kuna bendi ya JKT Makutupora, na pia kuna bendi ya Shentemba ambayo ataitambulisha pia, na kuna bendi pia ya Teacher Star. Ni kwamba lengo la tamasha la Usiku wa Fia Dansi kwanza ni kupromote bendi hizi. Achana na yale mambo labda ya bendi labda inapata labda ujira na nini, lakini ni kupromote bendi hizi zifahamike kwa umma wa Tanzania. Kwa hiyo bendi zote ambazo nimekutajia hapa zina nyimbo mpya. Na nipongeze sana bendi za Dodoma kwa sababu kila bendi ambayo tumeialika kwenye tamasha hili zina nyimbo mpya. Na tutakachokifanya siku hiyo ni kwamba hakuna bendi itakayoruhusiwa kupanda jukwani kupiga kopi. Kupiga nyimbo ambazo ni za bendi nyingine. Itakuwa ni jambo la aibu sana kwamba unaitangaza bendi, unatangaza brand yako, lakini unatumia brand ya mtu mwingine. Kwa hiyo niseme kwamba bendi zitapiga nyimbo zake na zina nyimbo mpya na zimejiandaa, kwa hiyo siku hiyo hazitapiga kopi yoyote ile. Kwa hiyo bendi ikiwa inapewa nafasi, labda niseme kwa saa moja, ikipanda jukwani, kama ina wimbo mmoja itaupiga huo kwa saa zima, itajua itakavyopiga. Lakini kama ina nyimbo mbili itapiga hizo hizo kwa saa zima. Wanamuziki wanafahamu wenyewe jinsi ya kufanya. Lakini niseme kwamba bendi zote zimejiandaa, zimefanyia mazoezi na nyimbo mpya, kwa hiyo hazitapiga kopi. Ni pambano. Hili ni pambano kabisa la bendi ambazo zinakuja kupambana, mwisho wa siku tuweze kumpata bingwa wa muziki wa dansi hapa Dodoma. Kwa hiyo niseme kwamba bendi itapewa nafasi ya saa moja itapiga, bendi ya pili itapiga saa moja, itapanda jukwani saa moja itapiga, na ya tatu hivyo mpaka zitamaliza. Mwisho wa siku sasa MC atapanda pale jukwani kwa sababu watakuwepo watu ambao watakuwa wamejificha hapa, ambao hatakuwa wanaonekana na mtu yeyote yule. Watakuwa wanaandika pale point kwamba nani ambaye anashabikiwa zaidi na mashabiki, ni yupi ambaye anapiga muziki mzuri, ni yupi ambaye amependeza, ni yupi ambaye ana nidhamu jukwani, ni yupi ambaye anafanya interaction, anawashirikisha pia mashabiki kwa ajili ya kushabikia aweze kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tukimaliza tamasha letu tutamtangaza mshindi na zawadi hatuzitaji, lakini pia mshindi atatangazwa na atakuwa mfalme rasmi wa muziki wa dansi hapa Dodoma. Sisi kwa miaka zaidi ya 11 tumekuwa kwenye field Cheza Kidansi Entertainment, na kati ya vilio ambavyo vinakuwa vikipigiwa kelele sana ni sound. Sasa hilo limepata tiba. Sound ambayo itatumika itafungwa hapa siku ya Ijumaa kwenye tamasha la Usiku wa Fia Dansi ni sound ambayo wakazi wa Dodoma hawajaisikia na wala hawajaiona sehemu yoyote ile. Wewe unaweza ukakubaliana na mimi kwamba pale zinafungwa mic zaidi ya 10. Ulishaona wapi hiyo? Tumezoea unaona mic labda ziko 4, 3, sijui 5, zingine wanagombania, sijui mpaka uipige hivyo fanya nini, lakini Maiki zaidi ya 10 ziko pale, monitor za kutosha pale, keyboard iko pale, tumba ziko pale, kila kitu yani. Ukipiga kiki kwenye drum pale inasikika mpaka kule katikati kule. Sasa hayo ni mambo ya kisasa ambayo mwisho wa siku yataukuza muziki wa dance. Kwa hiyo sound ambayo itakuwepo pale siku ya Ijumaa itakuwa ni ya kisasa na ni kiwango cha juu sana.
Mimi naitwa Super Jackson Mnyanyika, almaarufu kwa Riziki Mnyanyika au Popo Nziba. Sijui mnalisikia hilo jina eh? Popo Nziba. Mimi ni mkurugenzi wa Shetemba One Super Melody. Nina uhakika kwamba hawa vijana wote kwa siku ya tarehe 2 nitawatandika. Nina fimbo za kuwatandikia, haswa ya Modo, Niko, Chacha na we bwana wa jeshi wewe. Tena nakwambia kabisa, kaa tayari. Niwapongeze waandaaji wa pambano hili, kwa kweli mmetutia hamasa na tutahamasika, na naamini kabisa mji wetu utakuwa na changamoto ya music, haswa kwa upande wa nini, upande wa mziki wa dansi. Watu wanatusema sema, lakini ninaamini sasa kwa ujio wenu na kwa changamoto hii, basi mtakuwa mmetuondolea changamoto. Asanteni sana.
Naitwa Hussein Yamodo, mkurugenzi wa Gold Music, vijana wa utamu, ambao tumejipanga vizuri katika tamasha la Cheza Kidansi siku ya tarehe 2 hapa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo sisi kama Gold Music vijana wa utamu, najua watu wa Dodoma wanajua balaa letu, kuanzia kupitia mimi mwenyewe rais wa bendi hadi vijana wangu. Tuna nyimbo ambazo zinapendwa, mfano wa nyimbo hiti imezaliwa peke yangu ambayo imekamata Tanzania nzima. Maisha ya sasa Hussein Yamodo ni kama vile mtihani, unaweza feli ukafaulu, usimkufuru Mungu e. E Mola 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 e. E Mola Mola Mola. Kuna Paranona, kuna Mamito. Siku hiyo hatupiga kopi, mtasikia nyimbo mpya tu na za bendi. Kwa hiyo wadau wa mziki Dodoma na Tanzania kwa ujumla, tunawakaribisha Royal siku ya Ijumaa mpate utamu. Mimi kama Gold Music nahakikisha kabisa hizo kula za ushindi, sijui kila kitu, nitavuruga vuruga watu wote hapa, zitangukia kwa Gold Music, vijana wa utamu.
Jina naitwa Baraka Rafael Folo, almaarufu Baraka 2GB Masauti. Natokea bendi ya JKT Makutupora Music Band. Kipekee niseme tu ya kwamba kupitia Wafia Dance ndani ya mji wetu wa Dodoma, sisi hatuna show mbovu. Yaani niwaambie tu ya kwamba JKT Makutupora Music Band tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba Watanzania wanapenda kutambua uwepo wa burudani ambazo tunazifanya ndani ya mji wetu wa Dodoma. Bendi ya JKT Makutupora Music Band iko hapa hapa Dodoma, lakini inafanya shughuli zake pia za kimuziki, na siku hiyo ya tarehe 2 ya mwezi huu wa 8 hapa ndani ya Royal Village, heshima ya muziki wa dance itabaki kwetu tu JKT Makutupora Music Band. Na siku hiyo watakwenda kutambua nyimbo zetu nyingi sana, kama sisi vijana ambao tumejikita kufanya muziki mzuri, na watu wajue kwamba kabisa kwamba JKT Makutupora Music Band ndio bendi, ndio bendi yenye heshima pekee hapa ndani ya mji wetu wa Dodoma.
Niko Milimo, bosi wa Sky Melodies. Nimefika hapa kutoa uthibitisho au kutoa taarifa rasmi kwamba show ya Wafia Dansi siku ya Ijumaa bendi yangu itashiriki na tutafanya vizuri zaidi. Niwapongeze waandaaji wa Wafia Dansi, Cheza Kidansi, pamoja na mkurugenzi wake Mr. Ben Bwana Ngosha. Hii ni fursa kwetu sisi wasanii wanamuziki wa muziki wa dansi Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Na kama Sky Melodies tumekuwa sisi sio wageni wa matamasha haya, tumeshashiriki mara kadhaa tangu yalivyoanzishwa. Tunao uzoefu na tunajua namna gani ambavyo Wapenzi na wadau huwa wana kiu ya muziki na namna gani jinsi tutakavyo tii kiu yao. Niwahakikishie wadau wote wafike kwa wingi siku ya Ijumaa, basi waweze kufurahia muziki mzuri. Niko na wenzangu bendi nyingine, tunaahidi tutashiriki, tutafanya vizuri na itakuwa show moja ambayo ni nzuri sana ambayo haijawahi kutokea.